Sura ya 6 aya 161. Sura ya 6 aya 161. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kul innani hadani rabbi, sema hakika yangu mimi ameniongoza mimi Mola wangu, ameniongoa Mola wangu ila sirati mustaqim, mpaka kwenye njia iliyonyooka. Wewe siku zote unamwambia Mwenyezi Mungu ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sasa hapa huyu mtu anaona kabisa kwa kuelekezwa kwenye mila hii ya Ibrahim, ameelekezwa kwenye njia iliyonyooka. Dinan qayyima, dini ya sawasawa. Sirata mustaqim, dinan qayyima. Yenyewe ni ipi? Millata Ibrahima hanifa. Tuko pamoja kweli? Ni mila ya Ibrahima iliyohalisika, iliyo ya sawasawa. Wa makana minal mushrikin, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Hapa ukijifunza haya yanatosha kabisa wewe kujua umuhimu wa hizo mila, na mila yenyewe tunaizungumzia hapa ni mila nani? Ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na mila hiyo ukipata, umepata kupata radhi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa namna hii hakuna rafiki anayeweza kumtesa rafiki yake au kuona rafiki yake anateseka yeye akiwa na nafasi ya kuweza kumuondosha kwenye mateso yake. Sasa Ibrahim ni rafiki wa Allah, na wewe ukajitengenezea mazingira kuwa rafiki wa Ibrahim, maana yake wewe unataka usalimike na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya ghadhabu zake. Lakini haitoshi hivyo, ile aliposema kwamba sab'atu yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu huwaweka katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hapata kuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Mmoja katika watu hawa ni wale ambao wamekaa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe jiunganishe na Ibrahim kama rafiki yako, utakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili nimeeleweka vizuri? Tuko pamoja? Katika hili jana tuligusa kitu.